Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amewaomba Wakenya kudumisha amani na kujiepusha na kutumiana picha zinazodaiwa kuwa za wanajeshi wa Kenya waliouawa kusini mwa Somalia. Haya yanajiri huku kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Adan Duale akionya Al-Shabab kutokana na mashambulizi yaliyotekelezwa hapo jana. Nick Wambua na taarifa hiyo.
Yesterday, our gallant soldiers were attacked.
Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery ametoa onyo kali kwa Wakenya wanaosambaza picha za maiti ya askari waliouawa nchini Somalia mapema jana na kusisitiza kuwa watachukuliwa hatua kali.
This will not be tolerated. We are reviewing circulation of the same photographs, and we shall ensure action is taken according to the law. As I speak, I have already directed the IG to take action, very appropriate action on those culpable.
Kundi la Al-Shabab lilitekeleza mauaji ya wanajeshi wa Kenya katika kambi yao ya Al Ade kusini mwa Somalia mapema jana, lakini kufikia sasa serikali haijatoa idadi kamili ya wanajeshi waliouawa. Kiongozi wa walio wengi bungeni Adan Duale amesema kuwa jeshi la KDF litalipiza kisasi.
Our forces must revenge in the next 48 hours. That's what I think we are very, very clear.
Very, very heavy casualty has been inflicted on the enemy. That's what I'm saying. And the enemy lost more than we did.
Shambulio la kambi hilo limevutia hisia za viongozi wengi, huku baadhi yao wakishikilia hatua kuwa jeshi la Kenya linastahili kuendelea kupiga kambi Somalia,
Askari walipelekwa huko ili kulinda mpaka ya Kenya na kusaidia serikali ya Somalia.
It's important to also work with the regional administrations across the border. We have Jubaland that's bordering us. So a combined effort of the Jubaland administration, the federal government, and the AMISOM forces must be put in place. I am sure with time we will be able to get rid of the Al-Shabaab.
huku idadi ya wanajeshi waliopoteza maisha ikiwa bado siri kubwa. Miili yao inatarajiwa hapa nchini wakati wowote, aidha leo au kesho Jumapili. Nicholas Wambua, KTN News.